Hicho ni kiashiria cha kuanza kwa mkutano katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapa makao makuu New York, Marekani. Mjadala wa wazi ambao unafanyika kila mwaka kuangazia hali ya unyanyasaji wa kingono unaohusiana na migogoro ambao umepewa jina la kubaini mikakati bunifu ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma za kuokoa maisha na ulinzi kwa waathirika wa unyanyasaji wa kingono katika maeneo yenye mizozo. Mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukatili wa kingono kwenye maeneo yenye mizozo, Pramila Patten, akatoa takwimu zilizoshtusha.
In the course of 2024, more than 4,600 cases related sexual violence, including as a tactic of war, torture, terror, and political repression were documented, marking a staggering 25% increase from 2023, which was marking a staggering 25% increase from 2023, which was itself a 50% increase from the previous year.
Katika kipindi cha mwaka 2024 kulirekodiwa zaidi ya kesi 4,600 za unyanyasaji wa kingono zinazohusiana na migogoro, ikiwa ni pamoja na kutumika kama mbinu ya vita, mateso, ugaidi na ukandamizaji wa kisiasa. Idadi hii ni ongezeko kubwa la asilimia 25 kutoka mwaka 2023, ambalo nalo lilikuwa ni ongezeko la asilimia 50 kutoka mwaka uliopita.
Waathirika zaidi ya 4,600 ni akina nani hao?
Every year we note the disproportionate impact on women and girls, who consistently account for over 90% of verified cases, 92%.
Kila mwaka tunaona athari zisizo sawa kwa wanawake na wasichana ambao mara kwa mara wanachukua zaidi ya asilimia 90 ya kesi zilizothibitishwa.
The report records violations against victims ranging in age from just 1 to 75 years, as well as against persons of diverse sexual orientation and gender identities, racial and ethnic minorities, and persons with disabilities.
Ripoti hii imerekodi ukiukwaji dhidi ya waathirika wenye umri wa kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 75 na pia dhidi ya watu wenye mwelekeo tofauti wa kijinsia, rangi, makabila madogo pamoja na watu wenye ulemavu. Ukatili wa kingono dhidi ya watoto mwaka jana umeongezeka kwa kiwango cha kuogofya, ni asilimia 35, ambapo kumekuwa na matukio ya kuongezeka kwa ubakaji kwa magenge na kusababisha madhara ya kudumu ya vizazi na vizazi.
Sexual violence against children increased by a shocking 35% over the past year, with incidents of gang rape rising dramatically, inflicting enduring generational harm.
Idadi inaongezeka kwa kasi. Je, kuna juhudi za kupambana na kasi hiyo?
I wish I could say that today's debate will demonstrate to survivors the depth of our collective concern and the extent of our political courage.
Natamani niseme kwamba mjadala wa leo utawaonyesha manusura uzito wa juhudi zetu za pamoja na kiwango cha ujasiri wetu wa kisiasa.
Yet, even as needs are mounting, humanitarian assistance is being slashed.
Hata hivyo, pamoja na kuongezeka kwa mahitaji, misaada ya kibinadamu inapunguzwa. Mashirika ya mstari wa mbele ya wanawake yanatoka kwenye ufadhili duni hadi kukosa kabisa ufadhili.
Women's frontline organizations are going from underfunded to unfunded.
Tunaambiwa hakuna fedha kwa ajili ya misaada ya kuokoa maisha, hata kama matumizi ya kijeshi yanaongezeka katika kipindi cha mwaka wa pili na matumizi ya silaha yakipaa.
We are told there is no money for life-saving aid, even as military expenditure soars, and the world spends more in 24 hours on arms than it does even as military expenditure soars, and the world spends more in 24 hours on arms than it does in a year on addressing gender-based violence in conflict.
Yaani ulimwengu unatumia hela nyingi zaidi kununua silaha katika saa 24 kuliko inavyotumia hela kwa mwaka mmoja katika kushughulikia unyanyasaji wa kijinsia katika migogoro.
Akiunga mkono kilichoelezwa katika ripoti na Pramila Patten, mwanzilishi na mratibu wa kundi la utetezi la Darfur, Akhlas Ahmed, amelieleza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa njia ya video jinsi wanavyokabiliwa na kuenea kwa kasi kwa unyanyasaji wa kingono nchini Sudan.
Hardly a day goes by without a new report of a rape of a woman or girl.
Ni vigumu kwa siku kupita bila ya kuwa na ripoti ya mwanamke au msichana kubakwa.
As I address this council, more than 30 women and girls are still being detained by the RSF inside the former medical supply building east of El-Fasher, some for more than 7 months.
Hivi ninapolihutubia baraza hili, zaidi ya wanawake na wasichana 30 wanashikiliwa na kikundi cha wanamgambo RSF ndani ya jengo la zamani la vifaa vya matibabu mashariki mwa El Fasher, wengine kwa zaidi ya miezi 7.
We have no knowledge of their fate.
Hatujui hatima yao. Hadithi hizi na takwimu hizi ni sehemu ndogo sana ya changamoto tuliyo nayo, kwa kuwa manusura wengi huchagua kukaa kimya kutokana na unyanyapaa na uoga wa kuwataja washutumiwa.
These stories and these numbers are just the tip of the iceberg. Are just the tip of the iceberg. As survivors often remain silent due to stigma and fear of retaliation.